Watanzania wangesema unajua ni siasa. Hakuna siasa hapa. It's science. It's evidence. Mwenye contrary evidence yaje hapa. Natamani sana wakina Tundu Lissu wangekaa na mimi juu ya meza waniweza. Wanafunzi wangu hapa wanadhani kila kitu ni siasa tu. Hapana. Na mimi nimesema akija kiongozi mwadilifu yeyote baadaye huko, kesi za jinai hazifi bwana. Inaweza kufufuliwa ikatokea inquiry. Haiwezekani Watanzania maskini hawa wanabebeshwa mizigo mikubwa kama hiyo mpaka leo kwa ajili ya makosa ya mtu mmoja ambaye vyombo vingine vya dola vimeamua vinyamaze vikasirike. Pesa bwana. Pesa inabadilisha watu bwana. Sisi wengine huko kwa kusema ukweli tumepitia mengi. Na mpaka leo hii ni uchaguzi wangu wa mbunge Kyela ni kama uchaguzi wa rais. Njooni siku moja Kyela muone. Lakini nakuhakikishia pamoja na ugumu wote wa uchaguzi huu, kuna watu kutoka kila sehemu Tanzania wako pale kumpiga vita Mwakyembe. Pesa ni nyingi kweli. Sasa hivi ndugu zangu wanajenga na nyumba. Sasa Mungu alhamdulillah, wacha wajenge na nyumba, maana hizo hela waliibiwa siku nyingi zinarudishwa kwa njia nyingine. Lakini ubunge nitaushinda kwa kishindo, kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba ninayofanya yana neema na baraka za Mwenyezi Mungu.
Ndugu mtazamaji, kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Ajenda 2015, na kama ilivyoada ni mwendelezo tu wa sehemu ya mahojiano maalum katika kipindi hichi ambapo tunakutana na watu mashuhuri, haswa wanasiasa na watu ambao wanavinjari na wanazunguka katika duru za siasa na uchumi. Jina langu naitwa Yusuf Kamote. Endelea kuwa nasi kwani mengi zaidi utaenda kuyajua na utapata kuyafahamu siku ya leo. Tunaye Dr. Harrison George Mwakyembe. Labda Dr. Mwakyembe, tumezungumza mengi na hasa tumejikita katika kuangazia ni kwa kiwango gani shutuma na kashfa mbalimbali zinavyotesa Watanzania na ufisadi, rushwa ni kati ya mambo ambayo yanawakera sana Watanzania. Hitaji kubwa la Watanzania la kuhitaji mabadiliko, mojawapo kubwa ni kuona ufisadi na rushwa inakuwa kitu ambacho ni historia katika taifa la Tanzania, na wengi zaidi wakitarajia swala la rushwa na ufisadi kuwa sehemu ya makabati ya kumbukumbu kwamba yalikuwahi kutokea Tanzania. Hili linahitimishwa vipi na unafikiri ni nini mwarobaini wa haya mambo mawili?
Pengine nimwambie mwananchi anayetuangalia sasa hivi, mpe kura Magufuli ni moja ya mwarobaini huu. Unajua nasema hivyo kwa nini? Mimi nimefanya kazi na Dr. John Pombe Magufuli, ni mwalimu wangu wa uongozi, nimekaa naye muda mrefu na nimejifunza vitu vikubwa vitatu kwake. Moja, yeye kwake kazi haina mzaha, na mpaka nilipoona hiyo moto yake, slogan yake ya hapa kazi tu, nilifurahi sana siku hiyo, kwa sababu ilikuwa inanikumbusha jinsi ambavyo nilivyoingia Wizara ya Ujenzi, nikamwona Mheshimiwa Magufuli. Pili, ni kiongozi ambaye anachukia sana udokozi. Udokozi hasa kwenye nafasi zetu hizi na unadokoa mali ya umma. Na tatu, Dr. Magufuli huwa anamfikiria sana mtu wa chini kila wakati. Nimesema tu hiyo ni sehemu ya kutatua hili tatizo sasa hivi katika kipindi hiki, nikiangalia wagombea wote wale wanane. Kumpa yule mwingine wa Ukawa ni sawa na unakuta moto na waka unataka kuzima kwa petroli.
Lakini wengi wanasema kwamba kuondoka kwake yeye, bado wengine wapo ndani ya Chama cha Mapinduzi na Dr. John Pombe Magufuli atakuwa nao ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kama akishinda huenda akaja kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, bado watu kama hao watakuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Unadhani nini mwarobaini wa kuliondoa hili?
Watakuwepo lakini wataendelea kutoka. Tuna kila siku ya Mungu wanaondoka, unasikia press conference wanaondoka. Ni mizigo tunazidi kuitoa, inakwenda kwenye chama ambacho kinakubali zaidi ufisadi na watu wa aina hiyo. Kuna wakina Mzee Kimunga wamechoka choka kweli kweli, wanatoka. Basi ndio sisi tunaendelea Tunaendelea mbele kama kawaida. Mimi nitaka niseme tu kwamba tunahitaji sasa kipindi hiki kuliko kipindi kingine chote a very serious government, serious in terms ya maamuzi na mwelekeo. Wengi wanaweza kaumia, lakini tija kwa taifa itakuwa kubwa. Tuna vitu vingi ambavyo kwa mfano mimi nimeongea na Dr. Magufuli na ukimsikia atakihutubia. Nikutolea mifano michache. Mifano michache ya hayo tunaona kama matatizo sugu nchini kwetu. Tunajenga zahanati kwa mamilioni ya pesa, tunajenga vituo vya afya, tunajenga mahospitali kila sehemu nchini. Serikali imejitahidi sana, na kila mwaka tunatumia mabilioni ya pesa kuagiza dawa, lakini ni wimbo wa kawaida Tanzania, kutoka kaskazini kuja kusini, magharibi kwenda mashariki, kwamba mama mjamzito anaenda pale hospitali, baba mzee anaenda pale hospitali, Mtanzania anaenda hospitali, anaandikiwa dawa, dawa akanunue.
Kwenye maduka ya madawa nje.
Sasa yale mabilioni tunaotumia kununua dawa, hiyo dawa inaenda wapi? Ndio maana nasema tumefika muda sasa tunahitaji tunamhitaji Magufuli. Naye hiyo inamuuma, anashindwa sasa kusema. Tunatumia mabilioni ya pesa kununua pembejeo kila mwaka. Kila mwaka kuna hadithi kuhusu pembejeo. Oh, zimechelewa. Unajua wana kwenye kata hii waliandika hata marehemu kama 22 hivi na wamepewa pembejeo. Inakuwa kama mchezo, tunaona kama mchezo. Watanzania tumezoea michezo. Hatuwezi kujenga nchi kwa michezo. Nikutolea mfano mmoja, Yusuf. Nilipoapishwa kuwa waziri wa uchukuzi, mtu wa kwanza aliyekaa na mimi kunipa ushauri alikuwa ni kiongozi wangu wa uongozi, Dr. John Pombe Magufuli. Akaniambia, Mwakyembe, naomba uanze na kuna kadude kamoja pale kanaitwa bandari. Utafanya chochote kile, lakini bila kutatua tatizo la bandari hakuna mafanikio hapa. Nasema nenda pale, kuna ufisadi wa hali ya juu, ukomeshe ule. Tumie njia yoyote kukomesha. Sasa mengine tuliongea, lakini angalia hatua tulizochukua. Ukichukua hatua yoyote ile Tanzania sasa hivi ambayo inakaa kama kulealea hivi, itaendelea tatizo. Na nilipochukua uamuzi wa kwanza, baada ya mimi mwenyewe kutafakari, nikatangaza kwamba ikiibiwa container bandari ya Dar es Salaam, mimi nitakulipa container mpya. Nilikuwa nafanya vile sio mzaha, nilikuwa navutia nchi zote zinazotuzunguka ziendelee kuitumia bandari. Zilikuwa zimetukimbia zote. Rwanda walikuwa wanapitisha tu vitu vichache kama asilimia 20 tu, lakini leo wanaenda kwenye asilimia 80. Sema ukipoteza kitu chochote bandari ya Dar es Salaam, tulikuwa tunakimbia kwa ajili ya wizi, mimi nitakulipa. Wakaanza kupiga simu waliopoteza nyumba, sasa sio nyie, mimi nasema kuanzia leo. Maana huko sasa ingekuwa ngumu sana. Na tulikuwa na rekodi mwaka nimeteuliwa 2000 ilikuwa na 12.
12.
Tulikuwa tumepoteza ndani ya mwaka moja container 32. Kesho yake mama anakuja, jana nimeibiwa container bandari ya Dar es Salaam, ilikuwa na vitenge vya gharama ya dola 182,000. Nikamwambia mama, nitakulipa kesho, njoo. Hiyo mama kaja, lakini nikaulizia imeibiwa wapi, akasema Tix. Nikamwita yule mzungu wa Tix. Nikamwambia bwana, kuna container hapa imeibiwa. Akasema hayo mambo ya polisi. Nikasema sikiliza, mimi ni waziri. Imeibiwa kwako. Nyinyi ndio mnachangia nchi yetu haitamaniki tena, tunakimbiwa na watu. Bana, kesho saa 8 niletee dola 182,000 na mlipo yule mama. Usipoleta mimi nitaacha kazi. Kama sitakubaliwa na viongozi wangu kuwaondoa nyie Tix hapa. Kwanza mliingia ingia kinyemela nyemela hapa. Ile mzungu alikosea hata mlango wa kutokea itaka kuingia kwenye choo changu mlango, lakini akatoka. Kesho ile hela.